Matukio na habari zote ziziko naendelea Kongo nafasi zingine. Asante kuchagua Congo Ripoti 26. Bakomando ya Corneille Nangaa banaendelea kushikwa na wengine wanapoteza maisha ba mingi sana muhimu operation ya force spéciale ya FARDC, Wazalendo Baibu, donc bamefanya kazi yenyewe. M23 habata saabwaka mvumo ya bazalendo ANCDH ya Jean-Marie Bonane, donc wamepigana vikali sana na M23 RDF, wameshika wengi na wengine wamepoteza maisha. Kwa hii vita yenyewe balianza kupigana jeudi, vendredi bako muvita. Kwa ukweli bakomando ya Nangaa ba mingi sana, renfort yote yenye ilitoka Rwanda ikachangana na aba barekri benye balikuwa chanzo ku formation. Kwa ukweli ba mingi sana bameshikwa na wengine wamepoteza maisha mu village ya Nyabikere. Donc hii Nyabikere inapatikana mu territoire ya Masisi. Vendredi le 20 février 2026 ilikuwa ni moto. Ni après vita kali sana kati ya bazalendo na M23 RDF mu village ya Nyabikere mu territoire ya Masisi. M23 ilikutana na moto, maana balipata kichapo, unasikia kichapo kia mbwa koko, mpaka wengine balishikwa na wengine balijiripoti bopeke na wengine wamepoteza maisha, bakomando ya Corneille Nangaa. Sasa sikiliza huyu mwenye alishikwa mkote ya Sud Kivu. Après vita kali sana kati ya force spéciale ya FARDC, Bazalendo, M23 RDF na ile coalition yote ya barebele Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, Zambapema. Sikiliza yenyewe huyu yuko nasema après kushikwa.
Emmanuel Defense balinikamata tu kukinguvu, ninetika juu niko na 2 jours niko kule, alitutosha Goma kule asenjo chanzo juzi hapa male dimanche ilipita se kama ni vakomando na tulikuwa ma 3000 kombe tulikia sa 90 abakukuwa natwambia, balikuwa tu natuleta sagisi tulitoka Bukavu, sa tulifikaka Kamanyola kutambuka kidogo, wakatupandisha mubalabala moya hivi, tukaendelea tukalala munjia kukucha tena kutambuka Kamanyola mtu hayafika Uvira, kuko balabala inapanda hivyo ile njia. Kisha sa tulifika kule kumwisho tukakuta hakuna tena balabala, tukaanza tembea na migulu miguu, tulienda na lalalala kuko kotalala munjia, benzangu balikimbia.
3000 kombe wamebakia sana nante habakuwa natuambia. Donc biko naleta tu batu tu sa mizigo yenye banaenda tupa kuyalala batoto ya batu aba barebele biko na kamata kamata tu wana basukuma sukuma, donc habajui kwenye biko naenda. Mtoto wa batu alikuwa enda kumasomo, banamushika kisha banaenda kumpatia kama ni formation, kama njo formation kama ya 2 semaines. Après 2 semaines kama 3 semaines déjà banamuproclamer asema anakuwa commando. Donc ibu commando yenyewe Willy Ngoma, Corneille Nangaa na batu yao biko nasema hatujua ni bukomando yae, peut-être abayo maana ya commando, banawaza peut-être commando njo ile kurukaruka yenye tuliona pale ku video ku formation yabo. Après formation kama ilikuwa ni clôture, biko na rukaruka tumamoto, peut-être wanawaza ile njo bukomando. Mambo ya risasi ni vitu ingine. Ah, batu baache vya mavita, barespecte cessez-le-feu. Batu banachoka na habari ya mavita, batu banachoka na habari ya damu kumwangika kila siku. Batoto ya batu banasibiri, biko nakuwa nakamata batoto ya batu kwa kinguvu, bana basukuma sukuma mbele huku kwenda kupigana mavita, bo peke banabakia kule mkupigania pesa ya minerais yenye biko naiba banavusha Rwanda kila siku. Tajua ba RDF M23 balitandikwa ka ile eneo ya point zero. Donc ukiangalia kuka video kamwa banaonekana bako na kimbia, maana bako na kimbia hatari bila kuona nyuma, karibu gari yabo nayo izame hata matope, balikuwa biko na kimbia manake bila kuona nyuma. Donc vita haiko kitu ya muza. Basi vita inaendelea Nord Kivu na Sud Kivu. Unayo wakati yenyewe cessez-le-feu ilipasha kuanza, yenyewe ilikuwa décrété na président wa Angola. Awa ba RDF M23 na coalition ya barebele bote habakupenda kurespecter, bo banaendelesha vita. Kwa ukweli kenye biko natafuta hatujue, sababu kwanza habaende mbele, kila wakati biko naenda banapigwa banarudia, bakishapigwa banarudilia population, banaanza uaua population, kubakamata kwa kinguvu, kubabebesha bima mizigo, biko nabebesha na bengine ni batoto badogo, mizigo ya kilo yenyewe inabashinda baminere. Donc ni problème tupu ku population. Na hii droit de l'homme ya Genève njo yenye lisema hii habari kama biko nashika batoto badogo après kushindwa vita, bakikimbia vita, bakipigwa banakimbia, banakuia population.
Banaua, banabaka na banakamata bengine ba minere, banabebesha mamizigo ya kilo yenye inabashinda miaka, banaenda nabo mpori. Hii ni accusation ya droit de l'homme ya Genève. Donc kama batu batakabi nafata ile information, ma évaluation ya maprobleme na mauaji na shida zote ziko napita ndani ya Congo kwa ile cour ya droit de l'homme yenyewe na kwa iko napita live, na waza itakuwa mzuri, batu batakuwa informé na mahabari ziziko naendelea Congo. FARDC Bazalendo, donc force spéciale ya Baibu balisha entouré Minembwe na objectif ni kwenda kutosha wale barebele wenyewe banagangia manyumba, donc biko nafichamia ndani ya manyumba ili population ibakie kwa amani na salama. Batu bamekimbilia ndani ya manyumba, donc inakuwa difficile kwabo parce que position zabo zote zishakuwa saccagées na bazalendo na M23. Saa barebele banaenda fichama ndani ya manyumba, donc habavale tena uniforme ya kisoda, donc banaanza kuopérer sa vile basivile, na hii njo yenye inafanya FARDC bazalendo biko natembea polepole juu population isipate shida.
President alisikia na alipata akili ya kujua kama kwa kumaliza vita ndiyo inafaa tunapigana, lakini kuna nguvu zingine za kutokea nje zinaweza kutusaidia. Ile masafari alikuwa anaenda mu avion, kila kupanda mu avion tulitokea Kinshasa tunafika, risque iko kabambi, tunaweza angukia munjia, lakini hakuchoka na hayachoka. Alitembea dunia nzima kutafuta amani, na leo polepole tunaanza kuona matunda na tutaiona. Mimi nina imani. Ya pili, muko munafata, muko munasikia kama kuko processus ya Washington na kuko processus ya Doha. Ni maongezi, ni kazi yenye kutumikiwa kwa hizo ngazi mbili, yenye sisi tuna imani kama itatuletea amani hapa kwetu. Vita kuisha ni vitu nyingi sana, haiko tu kupigana. Tunasikilizana ndugu zangu, amani, amani, amani ndio yenye tunapenda. Wandugu zangu, mulifata situation ya Uvira, si vile? Kwa sababu mimi Mungu alinibarikia wakati wa president watatu wa Kongo, wa Rwanda na wa Etazini walisinye hiyo barua, nilikuwa pale, na wale watatu walihakikisha kama watamaliza vita, lakini President Kagame kesho yake akasahau wenye alisema, akaingia mpaka Uvira. Si mulifuata ndugu zangu? Inaonesha kama wakati sisi Wakongomani tunapenda amani, jirani mbaya anapenda vita. Alipiganisha kaingia kakamata Uvira. Si mulifata vile walitoka Uvira ndugu zangu? Walitoka Uvira kisha posho mbili tu. Inaonesha kama ile kazi President de la République iko anatumika itatuzalia matunda. Wandugu zangu, mwe na ile imani. Siwezi kusimama mbele yenu niwaangalie mumacho niwaambie wenye misi namo confiance. President atatuletea amani, itakamata wakati, lakini itafika, kwa sababu kubomoa hii nyumba hapa ni kwepesi, lakini kuijenga na kamata wakati. Ya muhimu ni tupate amani na tupate ce que moi j'appelle la paix définitive. Mwananifuata ndugu zangu? Paix définitive ni kusema tukishapata amani Ituru, tusisikiake tena mulio ya masasi. Tuanze sasa kujenga sawa vile watoto hapa Grand Nord wanajua kujenga.
RDF M23 imetuma renfort ya mingi kutoka Rwanda na ilifika Bukavu le 19 février 2026. Balingia ba mingi, donc magari ilionekana inayala basoda be wanatoka kote ya kuporo bakaingia kutepe, donc magari zilikuwa zinayala na renfort ya basoda ba mingi ba Rwanda wenye baliingia kwenda kurenforcer maposition ya aba barebele wenye biko bado banaendelesha mavita na kumassacrer population usiku na mchana.
Na sauti ya James Fyeka Adui.
Ndio hii inaanza kulalamika kwa muda hii, au déclaration yangu ni hii. Najua atakayesoma sauti hii kuisikiliza vizuri, naituma kwa mheshimiwa wetu Komanda Rejo, Komanda Sekretari wa Uvira. Narudia tena sauti hii yangu James Fyeka Adui. Mimi ni James Fyeka Adui, narudilia hii audio, na hii audio yangu imwendeye afande mheshimiwa wetu Komanda Rejo Uvira, Komanda Sekretari Uvira. Najua nyinyi muna sauti ambayo iko nafika mbali Kinshasa na nafasi zingine kwa serikali yetu kuu ya Kinshasa. Ni kuambia ya kwamba Munyarwanda M23 AFC Twirwaneho halali hapana, halali hapana. Yeye mbinu zake zinaendelea za kuua wakaaji, za kuua raia, za kuiba mali ya nchi ya Kongo. Tunaleta malalamiko sisi wazalendo kwa serikali kuwapuye wazalendo wenye wako mumwaye plateau na haut plateau ya Uvira na Fizi na Mwenga sana sana, mwaye plateau Rubanga, Lemera, Mulenge, Mugaja, Katobo yote, Mashuba, Ndegu kwa ujumla, Kitija, Rwengero, zile fasi zote zenye kuwa mwaye plateau Lemera, Rubanga, Katobo, Mashuba, zile fasi ambazo ninazozitai hapo, wale wazalendo wenyewe wako pale, wako wanafanza kazi mwa siku tatu, wako wanapiga adui, wanachapa adui kabisa, bila shaka, bila oga. Wazalendo wetu, serikali ya kesho iko na jitahidi kwa kupiga adui. Tunaomba mwilijansi FARDC pamoja na force spéciale waibu kuwapie wazalendo, kwa force kwenye wazalendo wako, ili wazalendo na wa FARDC na force spéciale waibu waendelee kukadiria adui mpaka adui atoke mwarizi yetu ya Kongo. Hii message naituma, tuko tunachapa adui tena pia tuko tunamkadiria kabisa vizuri kabisa, adui iko napigwa kabisa kikweli, kwa sababu hatuogopi, hatubabaiki, hatutishiki. Ni lazima kabisa kieleweke Kongo, hatukubali kabisa, ile ni nyete kabisa, hatutakubali kabisa M23. Na yule yeyote mkongomani ambaye alijiunga na M23 tunamsimu urgence aje kujiunga na FARDC, aje kwa serikali ya FARDC kujiunga kwa FARDC, sino popote atapatikana. Wazalendo, FARDC, Force Spéciale waibu, tutamkanyaga mahali hapo. Tunaomba mwirigence komanda rejo komanda secteur kudéployer wanajeshi wote wa FARDC na waibu huko kabisa mumwaye plateau, Lemera, Mulenge, Katobo, Kitija, Mugaja, Mashuba, zile pasi zote zetu sisi serikali ya Kongo. Ni James Fyeka Adui.
Kufatana na information wanasema kama Rwanda inatuma wale wasoda ba mingi wenye walifika kutepe Bukavu le 19 février 2026, banakuya kurenforcer perte kubwa yenye balipata pale Lemera. Utajua kama Lemera balisagwa vibaya sana bakasambaratika. Sasa hii magari plein na basoda wenye wanatoka Rwanda njo wenye wanataka ya kurenforcer, baone kama batarécupérer tena ile maeneo yenye bamepoteza kote ya Lemera na maposition zingine za mingi mingi zenye bazalendo na FARDC bamebanyanganya. Donc objectif yabo sasa ni kurécupérer zile maposition. Balikuwa na ndoto ya kuingia hata na Uvira baendelee mbele, lakini nabo balisha shangala bajue kama vitu bitakuwa.
M23 RDF, vijana wa Kinyarwanda, Mugisha Frank, na washauri kwamba mwache kupigana vita ya ujinga. Vita ya ujinga ina hasara nyingi sana. Tumepoteza vijana wengi Sana tena sana ndani ya hii vita ya M23 ya faida ya Kagame. Lakini najiuliza, wewe kijana wa kike au wa kiume unaenda kufia Kongo bure, unawawa na Wazalendo, unawawa na FARDC, unawawa na Sukhoi, unawawa na droni. Kagame kama naona vita ni sahihi, kwa nini hajatuma aya ni Kagame, Ivan Kagame au Ange Kagame? Watoto wao wako wamo wanasoma, wanaongeza elimu, nyinyi mnaenda kufa kifo cha ujinga. Hao majenerali wote wanayewadanganya mwende, Jenerali James Kabarebe na watoto, hujawahi kuona mtoto wa ministri, mtoto wa jenerali, mtoto wa Kagame na mtoto wa mkubwa mwingine. Watoto wa kimaskini ndio mnaenda kufa kwa kuwa mnapigana vita ya ujinga. Sisi Wanyarwanda hatuna sababu ya kupigana na ndugu zetu wa Kongomani. Kongomani ni ndugu zetu, lakini hiyo KDF, hiyo Kagame Defense Force sio RDF, hiyo ni jeshi la Rwanda, ni la Kagame. Ya mkikubali kuwa mtumwa wa Kagame atawaangamiza. Ya Kagame na Kinshasa. Kagame ni mwizi anayetaka kuiba mali ya Wakongomani. Lakini nashukuru wazalendo walishajitambua Wakongomani kwa sheria yao, katiba yao namba 63, 64, 65 inayosema kwamba kila Mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake. Vijana wakasimama wakasema nchi yetu haiwezi ikapelekwa kizembe, madini yetu hawatayapeleka kizembe. Kweli Mnyarwanda ameyafia juu kabisa, kama ni maiti zimezagazaga hadi kuua yale maofisi ya Karaniseti. Hilo mlijue, maofisi ya Karaniseti sawa. Na hadi sasa sema mnaendelea na maneno maneno, hebu tuonyeshe Willy Ngoma yuko wapi? Hebu tuonyeshe Jenerali Byamungu yuko wapi? Sema watu wengi ambapo mko kwenye hii reseaux sociaux hamjui teknolojia, wanakuletea.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kushinikiza serikali ya Kenya